Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sasa lazima uelewe, kama anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu, tafsiri yake ni ipi? Manake wasioongozwa na Roho hao sio wana wa Mungu. Anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Geuza, wote wasioongozwa na Roho hao sio. Sasa jiulize, wewe ni mwana wa Mungu? Kabla hujafungua biashara, nani aliyekuongoza? Kabla hujamkubalia huyo awe mtumishi wa Mungu, kwa maana mumeo, mkeo, nani aliyekuongoza? Kwa hiyo kama ukuongozwa na Mungu, hilo jambo umeliingia kimwili. Kwa hata vita ikija, inabidi vita usipigane rohoni. Mfano mzuri, wewe mke ukupewa na Mungu au mume hujapewa na Mungu. Kwenye ndoa yenu huko ndani ni mavurugu tu, hamuelewani, mavurugu, mnaweka sawa, hiki kinaibuka hiki kila siku, usitaki ulewe, kesho analewa, wewe uko Mungu Baba, tazama mke mume wangu yuko basa hii, naomba Bwana akose ladha, akinywa ile pombe ikose ladha. Swali ni hili, wale wanaoongozwa na Mungu hao ndio ndoa ulimwomba Mungu akakuongoza uingie? Hapana, uliongozwa na muonekano wa nje. Ana shepu, ana sura nzuri, ni msomi, ukaingia kwenye hiyo ndoa, si ndio? Sasa anakusumbua huku, unamwendea Mungu ili iweje? Mungu ndo alikupaga. Pigana kimwili, ndugu yangu, ukienda tabia mimi nakuacha. Wewe unakuja kumtumishi, naomba niombee ndoa yangu ikae sawa. Alikupa Mungu ndoa? Sasa mtumishi amesema hivi, tuangalie maono, tusimwombe Mungu. Maono ndo hayo sasa Mungu aliyokupa. Kwa maana yake mtu anaenda na maono, anafitu kwenye uungu uungu. Wewe hujaangalia maono yako ni yapi, ukajiokotea tu zuzula lako. Sema inaitwa zuzula.
Zuzula.
Huko tunatembea wow, ukamwona mdada wa watu ukasema wow, mbona kama anafaa kuwa mama wa watoto. Ndugu yangu, sio mama wa watoto, ni nani? Zuzula. Zuzula. Sasa tumeshachukua zuzula lako linakutesa, unakuja mtumishi wa Bwana, mimi namwamini Mungu wako, naomba uniombee ndoa yangu inanisumbua. Shida nini? Hatuelewani kwenye ndoa. Swali ni hili, uliangalia wakati wa kuoana? Mimi nilimuona tu amevaa kapendeza, alikuwa anaongea vizuri. Hakuna maono, hakuna sauti ya Mungu. Wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa. Kwa nini kesi ya nyani mpelekee ngedere? Kwa kuwa uliangalia vya mwilini ukajichukulia zuzula lako dili nalo mwilini. Ila kama ana we Mungu amenipa na maono tunaendana, ila ni uzembe tu unanifanyia wewe, lazima nikupeleke Goligota kidogo. Baba, katika jina la Yesu, najua huyu ni mtu sahihi, ila kuna roho ndani yake. Kuanzia leo na ikaushe hiyo roho ndani ya Ana, itoke. Baada ya muda, Ana, Bwana Yesu asifiwe, kwa muda mrefu nimemsumbua mume wangu, lakini sasa hivi nimepona, haleluya. Watu mnafurahia, sema amen. Sasa angalia hilo zuzula umejipatia mwenyewe, ni maono au ni nini? Naona kuna mtu mmoja anajiuliza, hivi yule wangu ni hivi, lile langu lizuzula ni maono? Mtumishi ni Mungu amekupa, sema amen. Maana kuna mtu anataka amalize hapa amtumie message. Wewe kama sijakukubalia, wewe ni zuzula langu au ni Mungu amenipa? So stage ya mwisho inaitwaje? Stage ya mwisho inaitwaje? Inaitwaje? Level ya makuzi. Hiyo ndio level ambayo sasa unajua mema na mabaya. Yaani unajua hapa na yaani unajua kila kitu ila unaamua kufanya. Kwa mfano mimi hapa nilipo leo, hakuna dhambi nitaifanya niseme ni bahati mbaya, nitakudanganya. Eti hii nimepitiwa? Hapana. Nikifanya uasherati nimeamua, uzinzi nimeamua, uongo nimeamua, chochote kile nimefanyaje? Nimeamua, kwa sababu si kwamba navutwa. Mimi siwezi kuvutwa na vitu vya dunia. Mimi yani kabisa nimekaa na Mungu muda mrefu, eti binti uvae namna mimi kunishawishi, haiwezekani hata siku moja. Yaani haiwezekani. Yaani nikifanya ujinga kuna level ya Paulo anasema hivi, nilipokuwa mtoto nalinena kama, nalifanya kama, sasa nimekuwa. Anasema nahesabu mambo yote hayo kama mavi, siwezi kufanya tena kwa sababu nimekuwa. Mwanzo nilikuwa nafanya kwa sababu najikuta ni mtoto. Kuna watu nyingine anasema hivi, yale nisiyoyapenda kuyafanya ndio ninayoyafanya, yale nisiyopenda kuyafanya nayafanya, na yale ninayopenda kuyafanya siyafanyi. Hiyo ni level ya uchanga. Ila kuna level ikifika sasa ndio anasema nahesabu mambo yote kama mavi. Manake anaamua yeye mwenyewe kwamba haki hakina haki siwezi kufanya, hiki siwezi kufanya. So So wewe hapa lazima ujiulize upo kwenye stage gani? Haleluya.